Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo ameshuhudia makabidhiano ya dhahabu yaliyokamatwa nchini Kenya iliyowasilishwa na mjumbe maalum wa Rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Rais Magufuli ameishukuru serikali ya Kenya kwa juhudi kubwa ya kurejesha dhahabu hiyo nchini zikiwa salama na ushirikiano wa serikali ya Kenya na Tanzania.
Kwanza napenda kuvishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama vya Kenya kwa kazi kubwa vilivyofanya. Mwaka 2018 ikiwa mikononi mwa raia wa Tanzania, jina limeshatajwa na DPP, alikamata hiyo dhahabu hiyo alipowasili kwenye uwanja huo wa ndege akiwa anatoka Tanzania kwa ndege ya shirika la ndege la Precision Air kabla ya kuelekea Dubai. Tangu mwaka 2004, leo ni miaka 15, lakini pia kuna dhahabu yetu mlikamata huko. Akaniambia, Mheshimiwa Rais, nataka kukuhakikishia mwezi wa 7 hautapita, dhahabu na mali hizo za Watanzania zitakuwa zimeshakuja Tanzania. Leo
Amesema kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania vinapaswa kuiga mfano wa kizalendo toka kwa vyombo vya ulinzi vya serikali ya Kenya ili kudhibiti matukio ya utoroshaji wa madini.
dhahabu hii imetoroshwa kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza, ikapandishwa mali, ikaenda mpaka Kia, si ndio? Akaendelea mpaka Kenya. Wa kupongezwa hapa kwenye hii mali ni vyombo vya ulinzi na usalama vya Kenya. Najua wakuu wa vyombo mko hapa, lazima niwatandike hapa hapa mbele ya watu, kwa sababu vimetoka Tanzania Mwanza, ikaenda Kia, vilipofika Kenya vile vyombo kabla ile mali haijasafirishwa kwenda Dubai vikashikwa. Sasa unaweza ukajiuliza maswali mengi, na hili nataka niseme kwa dhati bila kuficha, kwa sababu mko hapo wakuu wa vyombo hivyo. Je, ilipokuwa ikibebwa aidha kutoka Mwanza au Kilimanjaro, vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania vilikuwa vinafanya nini? Na mimi nitaandika barua rasmi ya kuvipongeza vyombo vya ulinzi na usalama vya Kenya kwa niaba ya Watanzania kwa kufanya kazi nzuri ya kushika hiyo. Vyombo vya ulinzi vya Kenya oye! Jamani, mnisamehe tu, lakini ni lazima niseme kwa dhati kwamba hawa watu wamefanya kazi nzuri. Wasingefanya zisingeshikwa, na kama zisingeshikwa leo tusingekuwa hapa, tusingekuwa hapa. Wala Rais Kenyatta asingemtuma waziri wake Monica na viongozi hawa akatoa ndege ya jeshi kuleta huku vifaa hivi, tusingekuwa hapa. Kwa hiyo ni viombe vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania, hebu shirikianeni kikamilifu, si kila mmoja afanye kivyake, mkoordinate ili mali ya Watanzania isiendelee kuibiwa. Hii ni bahati nzuri, huyu mwizi alichagua njia nzuri kwake, lakini mbaya kwake pia. Alienda Kenya. Inawezekana angepita baharini tusingemuona. Na ndiyo maana Kenya wanahitaji heshima ya pekee kwa kitendo hiki walichokifanya, na hao maaskari walioshiriki kushika hii mali kule. Tutapanga mpango, niangalie ni namna gani tutawazawadia wakiwa huko huko Kenya.
Aidha, akiwa katika makabidhiano hayo, Rais Magufuli amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ili kupokea salamu za Watanzania kwa kuonyesha upendo mkubwa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante.
Dada yangu Monica ameshashusha mzigo hapa wote,
Ameushusha.
Mzigo wote nimeuangalia hapa na ninaiona ni vyenyewe kabisa.
Asante, asante, asante.
Kwa
Tulisema ya kwamba mali ya wananchi wetu lazima irudi kwa wananchi wetu.
sawa kabisa.
Nataka kuhakikisha ya kwamba yale ambayo wananchi wametupatia imani yao, kutupatia uongozi, sisi yetu ni kuhakikisha tumetenda haki. Walaghai hawa hawana nafasi katika nchi zetu tena.
Safi kabisa.
Na mimi ndugu yangu nasema tuendelee kushirikiana namna hiyo. Kenya na Tanzania, vile tulisema hatuna mpaka, sisi ni kitu kimoja. Tuendelee na uhusiano mwema, tuendelee na ujirani wetu, na vile tulisema tukiwa Chato, Mungu akusaidia wewe. Mtu anajitafutia marafiki, lakini Mungu ndio anakuchagulia jirani. Mungu ametuchagua tuwe pamoja, lazima tuendelee pamoja.
Asante sana. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana kwa maneno mazuri. Undugu wa Kenya na Tanzania uko pale pale, kamwe hapatatokea mtu wa kututenganisha. Tutaendelea kupendana mpaka maendeleo ya Wakenya na Watanzania yaweze kupatikana.
Hafla hiyo ya makabidhiano imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Tanzania na Kenya. Kutoka katika chumba cha habari, Salum Yasin, Huheso FM.